Ya Mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya Mwananchi. Hello beautiful people. Karibu sana to today's trends. Na mimi ni host wako Jane. Na leo hatuangalii tu headlines, tunaangalia deeper trends ambazo zina affect maisha yako directly. Unasikiza Simbanest Radio, sauti ya Mwananchi. Na utu follow kwa social media platforms zetu at Simbanest Radio na pia on YouTube. Don't forget to subscribe for these and more updates on trends and other shows at Simbanest TV. So karada because today tunasema tu ukweli, and let's start with the trend number one. Na trend yenye ningetaka tuanzie nayo leo ni about soft life and hustle. Hii ni kitu watu wengi wetu tunapitia, and tulifunzwa work hard, no sleep, sacrifice everything. Lakini sasa kuna new mindset ambayo inasema I want peace, I want enjoyment, I want balance. Swali ni unaweza kuwa successful bila kuteseka, ama hii soft life ni fantasy tu? What do you think? Share your opinion with us on our WhatsApp number 0728 091 656. Na because ukweli ni Kenya sio rahisi, si rahisi hata kidogo. Usipojituma inakuwa ngumu kiasi, na hata si kiasi sana, inakuwa ngumu sana. And burnout is real, and so I wonder, where do we draw the line? Unataka soft life na usichoke, ama unataka soft life na uchoke, ama how do you want it? So that is about the soft life and hustle. Una hustle, eh? Unataka kuchoka ama unataka tu soft life? Unataka tu peace, hutaki kuchoka? How do you want it? Especially youths, tunataka tu kukuwa rich, but hatutaki hiyo process ya kuchoka. Tunataka tu tulale, tupate pesa, then all is well. But that's not how it should be, because I don't think you can be successful without getting tired. Ama do you think you can be successful bila kuchoka? What do you think? And another trend is about the digital loans crisis. And tuongelee tu pesa. After all, bila pesa ni ngumu ku survive. And digital loan apps zimekuwa solution kwa wengi. Quick money, no stress. Lakini nyuma ya hii kuna reality ngumu sana. And kuna high interest. Unapatanga unakopa kama let's use the least money yenye unaweza kopa kama thao. Ukirudisha hiyo thao, unarudisha na kama thao ingine juu yake. So pia hizo loans ziko na high interest, ziko na pressure ya kulipa haraka. You find out usipolipa ile wakati unafaa, we na we hautapumzishwa na masimu. Waliokukopesha ni masimu tu. Unaamshwa na simu inakwambia lipa loan, lipa loan. Some goes to an extent hadi wanakutumia message ya kukutusi. I saw somewhere mtu anatumiwa message ya kutusiwa akiambiwa rudisha, rudisha, lipa deni, panya wewe, sijui yo. But so and pia kuna nini, okay, it's like ukianza kukopa It's like a cycle. Unaendelea tu kukopa, unaendelea kukopa, unaendelea kukopa. And unapata mtu analipa loan, then okay, analipa loan kwa kuchukua loan ingine. For example, kuna for example loan apps kama Tala na ni gani ingine kama Kora, let's use those two. So unapata uko na deni ya Tala, unachukua loan ya Kora ndo ulipe ya Tala. Then after that, sijui kama utarudi tu kwa Tala ukope ulipe ya Kora au utafanya nini. And it's like a cycle, by the way. And sis, what do you think? Hizi loan apps zinafanya fiti kutukopesha and zinasaidia? What do you think? Personally, I think zinafanya tu wengi wetu tukuwe lazy and pressurized sana. Juu ukikopa, you know you have to pay. Na utatoa wapi hiyo pesa ya kukopa? Si kila time utakopa app yoyote ama whatever na ikukopeshe. So what do you think about that? And financial freedom haiwezi kuwa unakopa kila time. That is not financial freedom. And maybe tunahitaji financial discipline more than quick money. That's what I think, according to my own opinion. We just need financial discipline, not quick money. Because okay, sometimes you find out kitambo mzazi alikuwa wale wazazi ambao hawakuzaliwa kwa place iko na do. So unapata huyo mzazi atafanya kazi mlipe 100, and you find that woman ama that man ako na watoto analisha, anawasomesha, na every other atatumia hivyo na hiyo 100. But maybe back then life was cheaper, but bado alikuwa anagawa hadi inatosha. And sijui maoni yako kuhusu hiyo ni yepi. And share your opinion with us on our WhatsApp number 0728 091 656. And also, let's look at AI and future of jobs. And that is somehow global, and AI inaingia kila mahali. Writing, editing, coding, and even content creation. Na watu wengi wanauliza if AI will take my job, how can I use AI to get ahead, or either okay, like watu wako na hiyo uoga. But as I said, ni ngumu sana AI ambayo iko kwa simu ikuje ichukue kazi ya mechanic, mtu ambaye anafanya kazi yake kwa mikono yake. Because unless that person uses AI kujiongeza skills, sidhani AI itachukua nini kazi yake. I don't think so. So hatufai kuwa na hii uoga ya kama AI itachukua job zetu, or hatufai kuwa na hiyo pressure. The moment we take it positively, it might help us. So you never know. And one thing we should understand sahi ni technology haingoji mtu, na how we were kitambo na sahi it's very very different. Very very different. Sahi hadi watu wengi, sahi almost kila kitu, hadi kwa biashara tunatumia tu technology, like almost everything. Hadi ukiwa kwa nyumba yako ukitaka tu kuorder food, unaingia tu kwa site fulani, unaorder tu. Ukitaka mtu wa kazi, unaingia tu site fulani, unatafuta hivyo tu. Like technology inakuja kwa kasi sana, na tusipochunga tutabaki nyuma. So I think we should just adapt. The more ina improve, Improve nayo isituache nyuma. Let's take a short break, then tukuje tuendelee na more trends. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Welcome back. You are listening to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. So, acha tuangalie something spicy kidogo. This is about relationships in 2026. Na siku hizi situationships zimejaa, commitment imepungua and social media ina influence kila mtu. But then you find I don't understand how unaanza kudate ushine like una expose life yako about your relationship kwa social media. I don't think inafaa kuwa hivyo. Ama what do you think? Kila mtu na opinion yake. That's just my opinion. Juu okay, the moment utaachana na huyo msee na venye watu wanapenda venye, okay, ile time mmeachana ndo watu wanafurahia. Okay, hiyo mental health utacope aje nayo hiyo time? Ama hakuna hiyo benefit of doubt? Anyway, unapata mtu ana compare relationship yake na Instagram. Okay, kila mtu hudhania zile vitu tunaona online, ati wale wapenzi wanakuja tu kwa screen wakionyeshana mapenzi, inabaki hivyo. Nope. Au watu hukosana, wanafanya nini, but they don't show us. So hufai kucompare your relationship na hizi za social media. You shouldn't, juu hawatuonyeshi kila kitu. Just like kwa pesa, wanatuonyesha tu success but hawatuonyeshi the process. Same way kwa relationship. That's why unapatanga watu walikuwa wana date, tunawaona sana, kidogo kidogo wana disappear kwa social media, then wanarudi baadaye kuexplain what happened. And swali ni is love changing or are people changing? Juu kitambo I don't think it was ilikuwa hivyo. And wengi wanataka love lakini hawataki responsibilities. What do you think a man should do in a relationship, and what do you think a woman should do in a relationship? What do you think? Sitatoa maoni yangu kuhusu hiyo. I prefer your opinions and maybe we shall discuss them kwa next show ya trends. And let's look at education. Na hii ni another serious thing, education versus reality. Na unapata unaenda shule miaka mingi, unapiga degree, lakini hakuna job. That is true. And meanwhile mtu mwingine bila degree anafanya pesa online. Yeah, that is true by the way. Unapata sahii hadi watu wenye wanatengeneza pesa mingi sana, wenye wanaishi huko estates zenye tunajuanga hizo akina Runda, sijui akina nini, au you find hao watu hata hawana degree, yet kuna wewe mwenye ushaenda university, uko na degree yako, certs zako uko nazo, but kidogo hadi kazi hauna, hadi pesa hauna. And so vijana wanauliza, is school still worth it? Iko worth it sahi? Mnafikiria nini? Ama bora tu uwe na skills zako? What do you think? And I wonder kama tunafaa kufocus na skills, business and digital opportunities, because dunia ina change by the way sana. And Lakini system bado iko nyuma kidogo, and sijui tutaadapt aje to that. But do you think bado shule ni worth? Do you think ile mambo tulikuwa tunaambiwa kitambo, ukitaka kuwa successful unafaa uende shule, uende high school, uende university, upate degree yako, after that unapata job, unakuwa successful? Do you think bado iko hivyo? 'Cause personally I don't think iko hivyo sahi. Vitu vili change. Venye watu husema vindu vichenjanga, yeah, zili change and sahi haiko hivyo. Unapata hadi wasee wengi wenye wako kwa boda, huyo msee unadhani hajasoma, but ukiangalia unapata what, ako na degree yake. The person is a whole engineer. But anyway, tutaadapt to everything. And acha tuangalie life ya Nairobi iko aje. Na as we all know, si mchezo sahi, na rent iko juu, food prices zinapanda, transport pia, lakini ukiingia Instagram, kila mtu anaonekana ako soft life. Okay, hii soft life tunaonanga kwa mtandao ni ukweli juu and watu venye wanatuonyesha ndo wanaishi? You people, is what you are showing us on social media, is it how you are living, ama ni kutuonyesha tu? Because I would really love to know. Na pressure ya kuonekana successful inaweza kukuumiza mentally, yeah. Na kukufanya hadi inaweza kupush ufanye vitu zingine unbelievable just to get money. And are you chasing reality ama validation? What do you think as an individual? WhatsApp number yetu ni 0728 091 656. Me all I can do ni kukuacha na maswali ujiulize, and juu the world is really changing fast, na tusipochunga wengine wetu tutabaki nyuma. So will you be among the ones wenye tunaenda mbele na the world wenye inaenda, ama utabaki nyuma? Ni juhudi yako we mwenyewe. Na before tumalize, let's talk about something muhimu sana, na hii ni about mental health, na especially kwa men. Watu wengi wanapitia pressure kimya kimya tu, and you find out by the men wanapatanga nini, mental health, mental problems sana, juu this guy hatapata shida aende kuambia mwenzake. Reason being, anaogopa kuonwa less a man, like anaogopa kuonwa you are not a man. You find out, okay, the reason why wasichana wengi hawapati hiyo mental problems ni juu ukipata shida kidogo, unalia, unaenda kwa best wako, unamwambia, "Babes, sijui this and this." Babes wako, huyo beshte yako anakuambia, "Babes, usijali, it will be okay." But men ni ngumu sana aende kushare problem yake hivyo. It's really hard. So watu wengi wanapitia pressure na hakuna kusema, na pia hawaonyeshi. By the way, you find that men hupitia a lot but they don't show. It's not like sisi wasichana, ladies, msichana akiwa na mental health utajua tu cause ya venye ata act, but men wanapitianga tu wakiwa wamenyamaza. I just wish ingekuwa hivyo, juu maybe I think they should, wanafaa kuwa na ile nini, ile openness. But how can we fix that? Because najaribu kufikiria, sijui how we can fix it. And everyone is struggling in some way, and hakuna kusema ati I'm not okay, which is not a shame, by the way. It's not a shame kusema I'm not okay. It's not. You should speak out tukusikie juu, okay, the moment unanyamaza na whatever is disturbing you, then unapata depression. Depression later inakulead ukue, okay, acha tusitumie death, ushakufa. What next? Sioni life umepoteza bure with something that you could have talked out na tungekusikiza tu. Strength haionekanangi by kuficha pain. Ni kujua wakati wa kuongea. That is what we call strength. Not eti unapitia magumu hutaki kuonyesha you are strong. No, you are not. Knowing when to speak out, that is the real strength. Hiyo ingine. Mm-mm. And that's where tutafikisha trends za leo. Na leo tumeongea kuhusu hustle na soft life, pressure ya do, AI na kazi za zetu. Kwa wale ambao wanaogopa kuwa AI itakuja kuchukua kazi yangu, na pia tukaongea mambo ya relationships na life ya Nairobi. And swali ni lako, ni trend gani hapo umependa? Ni gani imekugusa zaidi? Ni gani una feel imenigusa? And usikae nayo peke yako, think about it, then talk about it. Mimi ni host wako Jane, na hii ni Trends, na unasikiza Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Don't forget to stay sharp and stay real, and I'll catch you on the next one. Till next time, be safe. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti.